Anajua boma gani iko na ng'ombe, sijui gani, kwani ni malaika?
Members of the County Assembly and local leaders from Nakuru have termed as illegal a 2.1 billion shillings agreement between the county government and NYS to maintain feeder roads. They have said they will go to court to stop the pact where the county has tasked NYS with full responsibility of maintaining roads under the Imarisha Barabara program over the next year. Nakuru East MCA Stanley Karanja said the MOU was null and void as it was not ratified by the county assembly as required by law.
Imeingia iko na MOU na serikali ya National Youth Service, hata vile watakuja kutengeneza barabara. Swali ni je, hii barabara zinakuja kuundwa ni gani? Tumesikia kwa nisali moja watakuwa natumia 9,000 kwa nisali moja, kitu tunaita dry rate. Sisi tunashangaa kwa nini wanatuibia mchana.
NYS ikumbukwe ni ile ilikuwa na scandal, ile ilisababisha maafa kubwa sana hapa Kenya, pesa zikibebwa kwa magunia. Kwa hivyo waka enter into an MOU, na hiyo MOU haikuletwa kwa bunge iwe ratified, na MOU hiyo ikawa crafted in such a way that hata hao watu wasipofanya kazi ama waibe pesa hawezi stakiwa.
Fanya budget ni kama anafanya budget ya kitchen yake. Hawa ma MCA wamemwachilia anafanya kile anataka. Sioni ni kwa nini governor akabadilisha pesa bila kuhusisha MCA.
Kama state department ingine inaweza patiwa kazi ambayo imepatiwa a state department already. Nakuru County is a government. Pesa ikishakuja haiwezi tena ikapatiwa another state department kwenda kufanya kazi. Tunakashifu hayo maneno.
DCP supporters in Magarini, Kilifi County are shifting focus to the 2027